Leo tumekutana hapa kwa furaha kubwa sana kumkaribisha mwanahisa na mwanachama mpya wa TMRC. Mwanachama huyo ni Absa Bank Tanzania ambaye leo amejiunga kama mwanahisa na mwanachama wa TMRC wa 19. Kabla ya Absa tulikuwa na wanahisa na wanachama 18. Leo tuna furaha kubwa sana kwamba tumeongeza mwanahisa na mwanachama wa 19 ambaye ni Absa. Absa amejiunga kama mwanahisa kwa kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 1.6 ambacho ndio uwekezaji wake kwenye taasisi ya TMRC kama mwekezaji, na kiasi hicho kinampa takriban 6% ya shareholding ya TMRC. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kwamba Absa kama benki wamejiunga na TMRC na tunategemea kufanya nao kazi kwa karibu katika kuendelea kuwa support kwa funding, kwa hela za muda mrefu ili wao waweze kutoa pia mikopo ya muda mrefu kwa wateja wao.
Limekuwa ni lengo letu la muda mrefu kuingia na kuwa wanahisa kwa sababu mikakati yetu imekuwepo toka muda mrefu ya kushiriki katika kukuza soko la mikopo ya nyumba. Lakini katika kuangalia ni wapi ambao tungeweza kupata fedha kwa ajili ya kuwakopesha Watanzania, tumekuwa tukitumia kwa miaka ya nyuma amana za wateja wa kawaida. Sasa ukiangalia mikopo ya nyumba ni ya muda mrefu. Ili uweze kutoa mikopo ya muda mrefu unatakiwa na wewe kama taasisi ya fedha uweze kupata fedha kutoka kwa wanaokupa fedha wa kuruhusu na wewe ukae na fedha zao kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna mikataba sisi kama Absa na wajenzi wa nyumba. Kwa upande mmoja tuna mikataba na wajenzi wa nyumba, kwa upande wa pili sasa tumekwenda kuchukua pesa TMRC ambazo tutashirikiana na hawa wajenzi wa nyumba kutafuta wateja, au wateja watakapokupa tuwape pesa wateja waende wakazinunue nyumba kutoka kwa developers hawa. Lakini mikopo yetu sio ya nyumba ambazo zinatengenezwa na developers peke yake. Tunatoa mikopo pia ya wale ambao tayari wameshajenga nyumba zao zimekamilika, lakini wanataka, kuna kitu tunaita refinancing au equity release. Wanataka warudishe pesa zao zile walizotumia kujenga nyumba, watumie pesa kwenye shughuli zao nyingine. Kwa hiyo kama una nyumba yako ambayo tayari imekamilika, una title yako, unaweza ukaja Absa ukachukua mkopo, ukaweka nyumba yako kama security, ukatumia hiyo hela kufanya investment nyingine. Kama vile vile unataka kujenga nyumba yako binafsi from scratch, unaweza ukaja Absa ukachukua mkopo huo kwa riba nafuu kutoka katika uwezo huo ambao TMRC wametupa, ukaanza kujenga nyumba yako. Kama unataka kununua nyumba zilizojengwa na NHC Tanzania na developers wengine wa nyumba apartments zinazojengwa mjini hapa, vile vile unaweza ukaja Absa tukakupatia mkopo ukanunua nyumba yako kwa riba nafuu kabisa.
TMRC imeendelea kuimarika, imeendelea kuaminika na hivyo kupelekea mabenki haya kuchukua uamuzi wa kujiunga na TMRC kama wanahisa. Kujiunga kwa Absa Bank Tanzania Limited ni kielelezo cha umuhimu wa suala hilo na kukubalika sio tu kwa TMRC lakini hasa mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na makazi yaliyo bora. Kwa hiyo niwapongeze sana Absa Bank Tanzania Limited kwa uamuzi huo. Asanteni sana.